Alichosema Mheshimiwa mbunge, yako maeneo yanajitokeza kwamba mamlaka tulizozipa mamlaka hiyo ya kusimamia maji kwenye maeneo yao, tunazo mamlaka ambazo tunaanzisha sasa za RUA za vijijini na kwenye ngazi za wilaya, lakini ziko mamlaka ambazo zimechukua maeneo makubwa kwenye ngazi za mikoa, lakini pia tuna kamati za maji ambazo zinasimamia miradi hii kwenye maeneo ya vijiji na maeneo mengine yote. Kumejitokeza wimbi la mabadiliko ya bei. Ni kweli uko utaratibu ndani ya serikali kwamba mamlaka hizo zinapoona zinahitaji kuboresha huduma zinaweza kufanya mapitio ya bei zao. Lakini kinachotokea sasa ni kwamba ziko mamlaka zinapita zaidi ya kiasi. Mimi nimefanya ziara mkoani Simiyu na hapa karibuni nilikuwa kwenye wilaya ya Maswa. Moja kati ya malalamiko niliyopokea kwa wananchi pale ni kupanda kwa bei kutoka shilingi 5,000 wanaoilipa kwa mwezi mpaka shilingi 28,000. Sasa bei hizi hazina uhalisia. Hakuna sababu ya mamlaka kutoza fedha yote hiyo na kuwafanya wananchi wakose maji. Serikali ndio inatekeleza hii miradi na inatoa fedha kwa lengo la kuwapa huduma wananchi ili wapate huduma ya maji. Mamlaka tumewapa jukumu la kusimamia mradi huo na kuhakikisha kwamba angalau wanaweza kufanya marekebisho, matengenezo pale ambako kunatokea mabadiliko, uharibifu. Kwa hiyo gharama haziwezi kuwa kubwa kiasi hicho, na wala wao hawapaswi kutoza wananchi ili kurudisha gharama za mradi, kwa sababu serikali haijadai gharama ya kuendesha mradi huo kwa wananchi. Kwa bahati nzuri jana nilikuwa na waziri wa maji nikimwambia hili na kwamba lazima afuatilie mamlaka ya EWURA ambayo ina mamlaka kukaa na hizo mamlaka zetu za maji kufanya mapitio ya bei. Bei zinazotakiwa kuwekwa ni zile ambazo mwananchi wa kule kijijini anaweza kuzimudu, lakini sio kwa kupandisha bei kutoka shilingi 5,000 mpaka shilingi 28,000, jambo ambalo halina uhalisia. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge na waheshimiwa wabunge wote na Watanzania kwa ujumla, tutaendelea kusimamia mamlaka zote za maji, lakini serikali itaendelea kutoa huduma za maji. Nataka tujiridhishe kila Mtanzania anapata maji kwenye maeneo yake, sio kwa usimamizi wa mamlaka hizi. Lakini hatutaruhusu na hatutakubali kuona Mtanzania anatozwa gharama kubwa za maji kiasi hicho, huku tukiwa tunatoa wito kwamba lazima tuchangie maji ili tuweze kuendesha miradi hii pale ambako tunataka kununua diesel, tunataka tununue tepu ya kufungulia maji au bomba linapopasuka, lazima mamlaka zile ziweze kufanya ukarabati huo, lakini sio kwa kutoza fedha kiasi hicho. Lakini masharti ambayo yapo unapotaka kuongeza bei ni kwamba mamlaka hizo zinapodhamiria jambo hilo ni lazima kwanza zitoe taarifa EWURA, lakini mbili, kwenye vikao hivyo lazima kamati za maji zihusike, kamati ambazo zinaundwa na wananchi wenyewe. Lakini tatu, ni lazima wahusishe wadau. Wadau ni wale watumia maji. Kwa hiyo wote wakikubaliana sasa kwa viwango ambavyo wananchi wake wanaweza kuzimudu, ndiko mnaweza kupandisha, lakini msipandishe wenyewe na mkawaumiza wananchi, na miradi yenyewe imetekelezwa na serikali, serikali inayotaka wananchi wapate maji, alafu nataka kuwakwaza wananchi wasipate maji, waanze kuilalamikia serikali yao. Hatutakubaliana na hili, na kwa hiyo mamlaka ziwe makini, Wizara ya Maji iendelee na utaratibu na maagizo ambayo nimewapa jana. Asante sana kwa kunisikiliza.
Asante sana. Nakushukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii ni kero kweli kweli. Mtu alikuwa analipa bili ya shilingi 10,000 leo analetewa bili ya shilingi 80,000, nyumba ile ile, watu wale wale, na wanaigana nchi nzima wamepandisha hasa. Tunakushukuru sana Mheshimiwa PM.